Naam, salamullahi ala alikhwa. Kwanza niwaombe radhi na niwatake radhi kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia masomo yetu moja kwa moja katika chaneli yetu ya YouTube Chumber_68 kwa kuchelewa kwa video za masomo ambazo zilikuwa zikiruka moja kwa moja katika chaneli ya YouTube. Kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza hapa katikati ndio zilizosababisha mpaka video zimekuwa zikichelewa, lakini bado tunaendelea na masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu. Na somo letu la leo tutazungumzia kipengele au kigawanyo cha pili cha alkalima ambacho ni alfi'lu. Ina maana ya kwamba somo lililopita tuliweza kuzungumzia na tukaweza kuelezea aqsamul ismi, aqsamu al-ismi. Leo tutazungumzia na tutatolea ufafanuzi aqsamu fi'li. Ina maana ya kwamba al-fi'lu ni kigawanyo cha neno cha al-kalima. Al-fi'lu ni kigawanyo cha pili cha al-kalima. Hivyo basi vitendo vimegawanyika katika hali au katika sehemu kuu tatu. Tuliweza kutoa ufafanuzi wa aqsamu ismi na leo tutatoa ufafanuzi wa aqsamu fi'li. Fi'lul madhi, fi'lu al-madhi, hiki ni kigawanyo cha kwanza cha al-fi'lu. Ina maana ya kwamba kigawanyo cha fi'lul madhi, hii tafsiri tukileta katika upande wa lugha ya Kiswahili ni kwamba kitendo cha wakati uliopita. Fi'lu al-madhi, al-madhi ina maana ni wakati uliopita. Fi'lu madhi. Na tukileta katika upande wa lugha ya Kiingereza ina maana ya kwamba past tense, ina maana kitendo cha muda ambao umeshapita, kitendo ambacho kimeshafanyika. Hii ni mifano mitatu ya fi'lu al-madhi. Ina maana ya kwamba hivi ni vitendo vitatu vya wakati uliopita, namna vinavyosomwa na namna vinavyoandikwa ni hivi: kataba, jalasa, masha. Kataba, kataba, jalasa, masha. Kataba, jalasa, masha. Hii ni mifano ya vitendo vitatu ambavyo vilishafanyika wakati uliopita. Kataba ina maana ya kwamba ameandika. Mtu mmoja ina maana ameandika, ameandika wakati uliopita, dakika chache au zaidi ya dakika hizo, ina maana ni muda umepita, alishaandika au ameandika. Jalasa ina maana ya kwamba amekaa. Jalasa ina maana muda umeshapita, yeye amekaa. Masha, masha ina maana ametembea. Masha, ametembea. Masha ina maana wakati uliopita yeye ametembea. Tukija katika kigawanyo cha pili ni fi'lul mudhari. Fi'lul mudhari, fi'lul al-mudhari, hii inatamkwa fi'lu al-mudhari. Al-fi'lu al-mudhari ina maana ya kwamba ni kitendo kinachofanyika sasa hivi. Mfano, mimi nazungumza na nyinyi, ina maana ya kwamba huu ni wakati wa mudhari, huu ni wakati wa sasa hivi. Lakini inapaswa kufahamu ya kwamba al-mudhari inazungumzia nyakati mbili, wakati wa sasa hivi na vile vile pia wakati wa baadaye kidogo. Wakati wa baadaye kidogo pia tunazungumzia mudhari. Mfano wa fi'lu al-mudhari ni yaktubu, yajlisu, yamshi. Yaktub, yajlis, yamshi. Hii ni mifano ya fi'l al-mudhari. Ina maana ya kwamba tumejaribu kuigeuza au tumejaribu kuileta katika wakati wa sasa hivi, ambapo katika mfano wa mara ya kwanza ulikuwa ni mfano wa wakati uliopita.
Kataba ni wakati uliopita. Wakati wa sasa hivi ina maana ya kwamba unasema yaktubu, ina maana ya kwamba ukitaka kumzungumzia mtu ameandika, basi unasema kataba. Kataba, ameandika. Anaandika sasa hivi, yaktubu, anaandika sasa hivi. Ina maana kataba ameandika, yaktubu anaandika sasa hivi. Jalasa amekaa, yajlisu anakaa sasa hivi. Masha ametembea, yamshi anatembea sasa hivi. Ina maana ya kwamba ni mifano ambayo tumeigeuza katika nyakati mbili tofauti. Nyakati ya kwanza ni wakati uliopita na nyakati ya pili ni wakati wa sasa hivi. Nimetanguliza kusema ya kwamba wakati wa mudhari pia inazungumzia wakati wa baadaye kidogo. Hivyo basi, yaktub anaandika, ina maana ya kwamba ndani ya muda mchache inawezekana ataandika. Sasa hivi bado hajaandika, lakini ndani ya muda mchache inawezekana akaandika. Mfano katika mazungumzo ya kawaida, iwe unazungumza na mwenza wako, unaweza kumwambia mwenzio ya kwamba nakwenda lakini sintochelewa kurudi. Kitendo cha kusema nakwenda ina maana ni wakati wa sasa hivi, lakini unamwambia neno hilo au unamwambia kitendo hiko cha kwamba utakwenda, lakini umetumia wakati wa sasa hivi nakwenda, lakini bado hujaanza kufanya movement au hujaanza kufanya harakati za kutembea. Ina maana ya kwamba nakwenda, sintochelewa kurudi, nasafiri, sintochelewa kurudi. Pengine utasafiri kesho, lakini unazungumza wakati wa sasa hivi ya kwamba nasafiri, sintochelewa kurudi. Ina maana ya kwamba ni wakati wa baadaye kidogo. Hivyo basi, mudhari katika upande wa Kiingereza pia unatumia future tense, ina maana present tense na vile vile future tense pia inazungumzia wakati mmoja wa mudhari. Nafikiri mpaka hapo tutaweza kuelewana katika kila hatua. Kizuri zaidi tuweze kuwa pamoja katika kila masomo yatokayo ili tuweze kufaidika. Na tukija katika kipengele au kigawanyo cha tatu ambacho ni fi'lul amri. Fi'lu al-amri. Fi'lul amri. Fi'lu al-amri. Hiki ni kitendo cha kuamrisha. Ina maana ya kwamba kitendo kimegawanyika katika hali tatu. Hali ya kwanza ni wakati uliopita, hali ya pili ni wakati wa sasa hivi na wa baadaye kidogo, lakini ni wakati wa sasa hivi. Na vile vile al-amri ina maana ni wakati wa kuamrisha. Wakati wa kuamrisha ni vile vile unaweza ukamwamrisha mtu kabla hajafanya, ina maana ni wakati vile vile ni wa baadaye kidogo. Kitendo cha kumwambia mtu nenda usirudi, nenda, ina maana ya kwamba bado hajakwenda. Nenda bado hajakwenda, ina maana atakwenda baada ya wewe kumaliza kauli yako ya kwamba nenda. Hivyo basi al-amr ina maana ya kuamrisha. Al-amr ina maana ni kuamrisha. Hii ni mifano mitatu ya fi'lul amri. Ina maana ya kwamba kitendo hiki tumeweza kukibadilisha hapa na pia tumeweza kukibadilisha katika mfano wa mwisho. Kataba ameandika, yaktub anaandika, uktub andika, uktub andika. Jalasa amekaa, yajlisu anakaa, ijlis kaa. Ina maana unamwamrisha mtu akae, ijlis kaa. Masha ametembea, yamshi anatembea, imshi tembea. Ina maana unamwamrisha mtu atembee. Hivyo basi niwasihi kwa wale ambao walikuwa mara kwanza kushuhudia video hii, basi wasiache kusubscribe na vile vile kucomment, kwani kufanya hivyo itakuwa ni njia muhimu na itakuwa ni njia nyepesi ya kujiunga na kujiandikisha katika masomo yajayo. Ahsantum.